Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mungu nipe wepesi katika jambo langu hili la kufikisha ujumbe huyu, na wahlul uqdatan min lisani, naondoa kugwavya gwavya katika ulimi wangu, yafqahu qawli, ili wanaopata ujumbe huu wauelewe. Lakini pia si hilo tu, na kwamba Mungu na mimi mwenyewe unijalie ni uelewe zaidi kuliko vile ninavyotoa. Haya ni baada ya kuhimidi wewe kwa kusema hamdan lillahi wakafa wassalatu ala rasuli nabii alladhi istafa wa ala alihi wa ashabihi alkirami shurafa. Jambo ambalo tumekusudia tulizungumze leo ni lile ambalo mtu aweza asilione sana. Inawezekana kule kujiona ndiko kuna kumfanya mtu afanye mambo ambayo yako kinyume na Mungu vile atakavyo. Na ni dhambi yoyote ya kujiona kwa namna yoyote. Mfano kama mtajiri akamnyanyasa waliokuwa maskini ama waliokuwa chini ya uwezo wake, utajikuta kwamba kwa sababu kajiona kwanza kwamba ana uwezo na kaona kwamba haweza kufanya lolote. Na Mungu anasema katika Qurani kwamba anasema innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, haka mwanadamu hupetuka mipaka kwa kule kujiona kwamba katosheka. Sasa tuko katika Ramadhani ambapo tunakusudia kutaka kutengeneza toba za watu na watu kurudi kwa Mungu. Ni vizuri tukawaonyesha jipu lao kubwa ambalo litakalowapoteza liko katika jambo gani. Ukweli wenyewe liko katika kule kujiona kwa namna moja au nyingine. Ukitaka uziangalie dhambi zote utakuwa mara nyingi zatokana na kitu kama hicho, kwamba mwanadamu kajiona. Tuseme mtu ambaye hata mwanamke mfano ambaye ameamua haribu ndoa za watu, afanye anachotaka kufanya, kwa sababu kwanza kajiona kwamba ye katosheka. Hata yule ambaye anapuuzia ibada na mambo yalikuwa mema ni kwa sababu kwanza kajiona kama hana neno. Leo kama mfano mtu ambaye alikuwa maskini, hana chakula, hana ujanja, hajui afanye nini, unaweza kumkuta ikawa ndio sababu ya yeye kuingia hata msikitini kuweza kufanya ibada, kwa sababu kakiri kwamba hana kitu. Dhambi zinatokana na kule mtu kujiona na pale kwamba yeye ni fulani. Lakini namna basi ya kufunga mlango huu wa mtu kujiona ni kujitambua, ukweli wa kujitambua na kuelewa kwamba kama ni uwezo, kama ni utajiri, kama ni nguvu, hata mtu mwenye kuonea wenzake ni kwa sababu ana nguvu, ni kwa sababu kajiona tayari mimi nina nguvu. Lakini akigundua hizi nguvu nimefaa kuazimwa na Mungu, nimefanya tu kupewa mimi hizi, atashughulishwa na kumshukuru yule aliyempa badala ya kudanganywa na nguvu zile ili amfanyie asiyoyapenda wala asiyoyataka. Kwa hiyo kuvunja nafsi yako ni moja katika msingi mkubwa wa wewe kufanya uweze kuupata uchaji, kuivunja nafsi yako na kuikatalia kila inapotaka kujithibitishia jambo miongoni mwa mambo, ikatalie. Mwenyezi Mungu amechukia kule kujiona, ambayo ni ujubu binafsi, ambayo inaleta kibri, na mpaka akasema haingii mtu peponi mwenye chembe japo kidogo ya kibri, mpaka ile kibri iende ikasafishwa katika moto wa Jahannam. Kwa dhambi yote utakuta kwamba imetokea na kujithibitishia jambo wewe. Na mwanadamu ana nini?
Hana hata moja la kujithibitishia, kwa sababu Mungu ndiye aliyempa chochote alichokuwa nacho. Kama ni akili kubwa, akili kubwa amefaa kuiweka Mungu, sio wewe. Kama una nguvu sana, Mungu ndo kaziweka zile. Kama mrembo sana, kwa wale ambao akina mama ambao wanadanganywa na urembo waliopewa, ni Mungu ndo alikutengenezea, wala si mama yako wala wewe mwenyewe. Pengine ukajua kaza mtoto wewe ndio mrembo sana, lakini Mungu akitaka anaweza kumtoa atakavyo. Kwa hiyo kurudi kwa Mungu na kumtambua Mungu vizuri na kumheshimu ndicho ambacho kitakachoweza kutengenezea uchaji. Siku ya leo tutaelezea kisa cha mtu ambaye wala sio kama alikusudia kuwakoga watu. Ni neema alizopewa na Mungu zimemlevya katika namna ya kujiona kwamba yeye ana neema kama hizo, zikawa zimemzuia kufika daraja ya uchaji. Lakini bahati nzuri wakakutana na mcha Mungu ambaye aliamua avunje ile jeuri na kule kujiona, na hatimaye baada ya kufanya hivyo ikawa ni sababu ya wale watu kutubu na kurudi kwa Mungu, wakawa watafutaji wa uwalii sasa, kwa sababu wanajiona kwamba hawana kitu, bora wamtafute Mungu kuliko jeuri waliokuwa nao. Katika kisa hiki zitaonekana mbinu za kuweza kuvunja kiburi na kujiona katika nafsi, kisa hiki tutakachokitoa leo. Lakini kila mmoja ana kule kujiona kwake ambako kuliko mharibu. Labda shekhe atakuwa ana miji elimu mingi, anafahamu nyingi, ana vitu vingi. Kwa hiyo ile kujiona kwake na kujithibitishia nafasi ndiko ambako kutakakomfanya yeye afanye dhambi fulani. Na dhambi fulani ile tu kudharau watu na kujiona wewe uko sehemu fulani ni dhambi ambayo inazuia wewe kumtambua Mungu kwamba Mungu ndio aliyefanya kila kitu, na wewe kwamba sasa baada ya pale uwe mtumwa wake zaidi, kwa sababu kakupa zaidi. Kwa hiyo kila mmoja namuomba kisa hiki akishakisikia awe na kazi ya yeye mwenyewe kujichunguza, mimi je, jeuri yangu hii ni ipi? Je, mimi najiona wapi? Na namna akishagundua ajue kwamba kubwa zaidi ni kwamba hicho kinachofanya ujione ni Mungu ndiye alikupa wewe, unatakiwa ushughulishwe na Mungu, na wote tumeumbwa ili tushughulishwe na Mungu. Kisa ni cha Malik bin Dinar, ni alipokutana na kijakazi wa mfalme, ikawa ni sababu ya kutubu kijakazi na kutubu huyo mfalme. Na tuseme labda, naomba muwe makini sana katika kufuatilia hili. Lau kama hata hawa wangekuwa na swali swala tano na kila kitu, wanafunga kila kitu, wanafanya ibada, lakini wakawa na tatizo hili ambalo mtakaliona la kujiona wao wenyewe. Nyinyi mnaishi baada ya kisa, mtawaulizeni niambie kwamba mwaona kwamba walikuwa wako katika ibada hata kama walikuwa na swali swala zote na nini, tunaona kwamba walikuwa na mapungufu, kwa sababu badala ya kuvuliwa kile kiburi na kujiona, wakabadilika wakawa sasa ndio wenye kumwabudu Mungu kweli. Kisa chasema kwamba Malik bin Dinar siku moja, annahu kana yawman mashiyan fi aziqati al-Basra. Kwa Malik bin Dinar siku moja alikuwa akitembea katika mitaa ya Basra, fa idha huwa bijariyatin min jawari almuluki rakibatan wa maaha khadamu, mara akakutana na msafara wa kijakazi wa mfalme anatembea, akawekwa kwenye farasi, atembea, asindikizwa na watumishi chungu mzima. Najenga hoja yangu kwamba je, mtu kuwa na mtumishi kwa ni dhambi? Si dhambi. Hapa dhambi ni kwamba umepata mtumishi, umepata kile ulichokuwa nacho, lakini aliyekupa huna habari naye. Yaani ukipewa sana ilitakiwa wewe ndio usujudu sana. Mungu ajalie mimi na nyinyi tuwe katika wale wenye kusujudu sana, kwa sababu wote tumepewa sana. Sasa falamma raaha Malik, Malik alipomwona yule kijakazi, nada, akaona kwa sababu nuru alikuwa nayo uchaji, akaona pale pana tatizo pale, na ari ya kutaka kuongoza watu pale pale, akataka alitatue lile, na akili ya haraka ikamwijia, akanadi, akamwambia, hey, nyie, Ayatuhal jariya, ewe kijakazi mrembo, ayabiuka maulaka, bwanako anakuuza. Kwanza kijakazi wa mfalme anaulizwa na darueshi wa kawaida. Basi ikawa ni maajabu, lakini nataka avunje ile jeuri. Ayabiuka maulaka, kwani bwanako wewe anakuuza? Yule kijakazi akauliza, kaifa qulta ya sheikh, wewe sheikh umesemaje? Akaambia, ayabiuka maulaka, bwana wako anakuuza, anayekumiliki anakuuza. Qalat, akasema kijakazi, walau baani kana mithluka ashtarini. Haya, tufanye kwamba alikuwa amenuia kuniuza, hanitaki kuniuza, lakini tufanye kama ananiuza, wewe ndio kununua wewe. Lakini kazusha ule mjadala makusudi kuvunja ile jeuri. Yule bwana fadhahiktu anasema, akajibu yule Malik akasema, naam, mimi naweza kununua, wa khaira minka, tena wewe nakuona thamani yako ndogo zaidi yako wewe, mimi ndio ninayemtaka haswa. Sio kijakazi akaona mambo gani mimi na urembo huu niliokuwa nao, na bado nakurudisha. Tuseme kijakazi huyo alikuwa anaswali swala tano, anafunga, anafanya nini, lakini ana hali hiyo. Nyinyi mwamuona kama atakuwa kwenye ibada kweli? Na kuna ibada nyingine tunafanya lakini kama tunacheza vile. Fadhahikat wa amarat an yuhmala ila dariha, akacheka yule kijakazi, akaambiwa walinzi, kamateni yule, kamateni tumpelekeni kwa mfalme. Akakamatwa Malik ibn fahumila, akabebwa msobe msobe. Fadakhalat ila maulaha fa akhbaratuhu, kenda mpaka kwa mfalme akamwambia yaliyotokea na alichoambiwa. Fadhahikat wa amara an yudkhala ilayhi, akacheka mfalme asema, ndio nitakununua wewe, ambaye ndio yule ndio anayemiliki kama mumewe na nini. Akacheka akasema, mwingizeni huyo mzee nimsikilize vichekesho vyake. Basi fadakhala, akaingia Malik bin Dinar, faulqiyat lahu alhaibata fi qalbi sayyid faqala ma hajatuka. Alipoingia kidogo nuru ya uchaji kidogo, mfalme ikamwingia, mtu mwenye uchaji ana kitisho. Basi akafa, faulqiyat lahu alhaibatu fi qalbi sayyid, kwa ajili ya Mungu akatia kidogo kama haiba ya kumheshimu yule mzee alipomuona. Akabidi ule ukali aliokuwa nao upungue. Akamuuliza, kwani haja yako ni nini? Una haja gani mzee wangu? Hebu nikusikilize kwanza, una haja gani? Akasema, bini jariyataki, nataka uniuzie huyo kijakazi. Mfalme naye pia akapigwa na jambo, niuzie huyo kijakazi. Kala atutiku adaa thamaniha, sasa unamudu kumnunua thamani yake wewe? Wewe hivyo ulivyo, kanzu yake kama unamjua mtu darueshi, mtu nini, mafasi yake, unaweza ukalipa thamani yake? Akajibu, thamanuha indi na watani musawasatani. Akasema ndio, mimi najua thamani yake huyu ni kokwa za tende, mtu kishakula kishatupa zile ambazo zimeanza kugongwa na wadudu, ndio mbili tu zinatosha kumnunua huyu. Ndio thamani yake. Sasa hizo unazoa, mimi naweza kushindwa kuwa nazo? Kwa bado ni mshindo. Na hapa ninachosema ni ufundi wa huyu mtu wa dawa, jinsi gani alivyopenyesha ujumbe kwa wale watu. Na wewe chukua ufundi huo, Mungu anipe na mimi ufundi huo. Sisi wenyewe tuipige nafsi zetu zikae, zilingane, zishike adabu. Tuna mengi yanayotudanganya. Basi alipojibu vile, fadhahiku, kikao chote kikacheka. Mrembo kama huyo Miss World ambaye sijui ndio Miss Tanzania sijui, anaambiwa kazidi yote urembo. Leo anaweza kununua na kokwa za tende ambazo mtu kashakula tende alafu katema, alafu zimekaa wiki mbili tatu eti zimetafunwa tafunwa na wadudu, ndio anasema hizo ndio thamani yake, mimi ninavyojua bei yake huyu. Wakacheka wakasema, kaifa kana thamanuha indaka hadha, tueleze kwa nini thamani yake ni hiyo. Wewe huyu mrembo kama huyu, wewe kwa nini unaona thamani yake ni hizo? Maana tulitegemea kwamba utatuliza sisi tukuuzie bei gani, lakini wewe umeanza kutaja Kwa nini unaona thamani yake ni kokwa mbili tena zilizotafunwa zikatupwa? Akasema nina sababu. Na yule msichana mwanamke mrembo yuko pale anasikiliza. Akasema likatharat uyubi, kwa sababu ana dosari kibao. Yani mimi nikimwangalia naona dosari tupu katika mwili wake. Bado nikihoja kwa watu waliko pale wakisikiliza. Kalu ama uyubu, hebu tuambie dosari zake nzipi? Tueleze dosari zake. Anasema in lam tata'attar, akasema nitawaeleza. Cha kwanza, in lam tata'attar zafarat. Huyo mimi kila nikimwangalia kama hajapata mafuta mazuri ya kujipaka, huyo ananuka huyo. La kwanza, dosari ya kwanza. Kama hana mafuta mazuri huyo anuka. Sasa akasikiliza, akatafakari, akaona inaweza kuingia akilini kweli. Wa in lam tastaki bakhurat, alafu asipopiga mswaki huyu mdomo pia unanuka. Wa in lam tamtashit wa tadahin kamulat wa shawthat. Afu hata hizi nywele zake ambazo unaziona nzuri hizi, leo kama bahati mbaya akakosa chanuo la kuchana, alafu mafuta ya kupaka kichwani hana, baada ya wiki tukimkangalia kwenye nywele zake tutakuta chawa wa kwenye nywele wamejaa. Na ukumbuke kwamba na hili nali sisichambue sana kwa sababu naweza kufumbua mambo mengine, lakini hilo ni kweli la kwamba nywele zikiwa chafu zinapata chawa wa kwenye nywele. Wengi wa hapa mjini hawajui hivyo, lakini watu walioishi vijijini wanafahamu kwamba dosari zote hizo, alafu anunuliwe kwa bei, alafu sio hivyo, intaamara an qalilin harumat, alafu huyu mwamona mrembo tu leo, baada ya miaka michache tu anageuka kikongwe, hafai chochote. Dhata haidhin, alafu huyu ana ada ya kila mwezi huyu. Wa baulin, alafu huwa pia anakwenda chooni kutoa haja ndogo huyu. Wakdhari, jama na machafu mengi, mambo mengi machafu mengi sitaki kuyataja hapa. Walaalaha la tawadduka, walaalaha la tawadduka, na huenda huyu wewe mfalme unaona kwamba ni mali sana, kumbe pengine hakupendi wewe, ila apenda mali yako huyu. Wala tuhibuka illa lishaghafi fihabika wala tafi biahdika. Yani huyu anafaa kuonyesha tu mapenzi, alafu si mkweli katika ahadi anazokuwekea wewe kwamba wewe atakutii huyu. Aendeshwa tu na hizo hela ulizokuwa nazo. Wala tusadiku fi wudika, si mkweli katika mapenzi yako. Wala yakhlufu alaiha ahadun min ba'dika illa ra'atuhu mithluka. Alafu kama atatokea mwingine, mwanamume mwingine akakuzidi kidogo tu, akamtaka huyu, anaweza kuamua ampende kama vile anavyokupendao zaidi, afu wewe akutupe. Wa ana akhudhu biduni ma sa'alti fi jariyatika min athamani jariyatan khulikat min sulalatin kafur. Alafu sasa hizo ndio dosari zake. Alafu mimi nina uwezo wa kumpata zaidi ya huyu. Mimi nina uwezo wa kumpata zaidi ya huyu atokanayo, anayetokana na ukoo ulikuwa mtukufu zaidi wa Kafur. Lau mazaja biriqiha ujaja albahri lataba. Huyo binti ambayo mimi ninaweza kumpata zaidi ya huyu, mate yake lau kama yatatona katika bahari, bahari itabadilika chumvi, yote itakuwa matamu maji. Na uwezo wa kumpata huyo. Walau dhuya bikalamiha mayitun la ajaba, na lau sauti yake akiitoa akasema amzungumzishe maiti, maiti ataitikia, atakuwa mzima, atasema. Walau bada misamuha lishamsi la adhlamat duna, na lau kama ataitoa bakili yake yenye kumweka ikaonwa na jua, jua lenyewe litazimika. Walau bada fi llaili la sata nuruhu, lau kama ataitoa bangili yake katika usiku wa giza utakuwa kama mchana. Walau wajahat al-afaka Bihuliha wa jalaliha latazakhrafat, na ile mbingu lau akitoa bangili zake na mapambo yake akatokea mbinguni, mbingu ingependeza kuliko nyota unazoziona. Nashat baina riyadhi lmiski wa zafarani, alikokulia ni katika mabustani ya miski na zafarani. Wa kusurat fi aknani naim, na jengo lake analokaa ni jengo la fakhri lililotengenezwa kwa neema mbalimbali. Waghudhiyat bimai tasnim, alafu chakula chake maji yake anywayo yatoka katika ule mto ambao Mungu kausifia kwenye Qur'an, anasema mizajuha min tasnim, kinywa chake kimechanganywa na maji kutoka katika tasnim. Fala takhlufu ahda, huyo haendi kinyume na ahadi aliyoiweka kwa mpenzi wake. Wala yatabaddalu wuduha, wala penzi lake hata siku moja halichuji likawa kwamba sasa limepoa. Fayuma hakubirifati thaman, ni yupi ambaye anatakiwa anunue kwa thamani kubwa? Huyu niliyemtaja ama huyu hapa ambaye mmeniletea hapa mbele? Wakajibu wakasema lati wasafta, naona huyo uliyemsifu yeye ndio anayetaka anunue kwa thamani kubwa. Akasema fa innaha mawjudatu thamani qaribatul makhtabi, afu nataka ueleze sasa thamani yake huyu niliyemtaja ni nyepesi, alafu ni rahisi sana hata kumposa huyo binti niliyemtaja mimi, ndio maana sioni sababu ya kununua huyo. Fama thamanuha rahimakallah, wakamwambia tueleze thamani yake huyo binti mzuri uliyemtaja sura apatikana kwa thamani gani? Akasema aliyasiri almabdhul, ndogo kuliko mnavyodhania. Antafza saatan min al-layli fatusalli rak'atayn tukhlisuha li rabbika, utamposa kwa rakaa mbili utakazoziswali usiku, hali ya kuwa watu wamelala, ukiwa umkusudia hasa utengeneze mapenzi na Mola wako. Wa yudha taamuka fatadhkura jaiaka fatuthira Allah ala shahawatika, na wewe usiku ni apatikana kwa thamani ya wewe usiku umepata chakula ambacho ni kizuri cha thamani, afu ukasema kuna mwenzangu mwenye njaa, ngoja nimpe yeye, ukampa huyo mwingine. Hiyo ndio thamani ya kumpata huyo. Wantarfa tarika hajaran au qadharan, na anapatikana wewe kama unatembea njiani ukaona chupa labda imevunjika, ukaona kwamba hii inaweza kumchoma mtu, ukaichukua ukaweka kando, umemnunua huyo. Au ukaona uchafu uko njiani watu na waudhi, ukaamua utoe uweke kando. Wantakta ayamaka bilbulgha watarfa himmataka an dari lghafla, anapatikana kwa wewe kuamua kwa maisha yako hivi sasa yawe kazi yako wewe, hima yako ni kufanya ibada itakayokufikisha kwa Mungu ukawa umekubaliwa, na ubadilishe hima yako katika hii dunia ikawa ni mtu ambaye hukubali kughafilika na kudanganywa na ulivyopewa na Mola wako. Fataisha fi dunya biizzati alqanui, uishi katika dunia kwa nguvu ya kuipa mgongo dunia, uiangalie, mwangalie Mungu kule wendako. Wantatia ghadan ila mawqifil karamati amina, na ni kwa wewe kujiweka katika hali ambayo unahakikisha kwamba kiyama kitakaposimama utafika ukiwa na moyo ulio salama na ukiwa na amani. Watanzila ghadan fil jannati mukhallada, alafu uingie kwa ajabu hiyo, uingie peponi na uambe ishumo milele. Ndio kutakuta kwa kuta mabinti leo hata jamii, alafu sio mmoja, wengi. Sasa huyu mimi nimnunue kwa bei gani huyu na dosa zote alizokuwa nazo? Akakufikisha ujumbe kwa mfalme na kwa yule binti kwa kishindo kilichokuwa kikubwa. Na mimi ninachokitaka hapa, ninataka mmeona hoja ilivyosimama. Sasa kila mmoja awe bingwa kuisimamishia nafsi yake hoja, itokwe na kiburi ilichokuwa nacho. Aliposema faqala rajulu ya jaria, mfalme aliposikiza maneno mwanzo mpaka mwisho akamwambia, wewe kijakazi. Akaitika be. Asamiti ma qala shaykhuna hadha, umesikiliza maneno aliyosema shekhe wetu huyu mzee wetu aliyohudhuria hapa? Qalat naam, akasema nimesikia. Qala afasadaka am kadhaba, tuambie amesema kweli au kasema uongo? Yale aliyosema.
Kasema kweli, kasema uongo? Hebu tusaidie kumjibu huyo huko mliko, alisema kweli yule shekhe, kasema uongo? Nadhani nyinyi mnamjibia huyu binti kusema kwamba kasema ukweli, na yeye akasema sadaka wa barra wa nasaha, amesema kweli na akafanya wema kutuambia na ametupa nasaha. Akajitambua kwa sababu yote aliambiwa ni kweli tupu. Alipojibu vile tu yule mfalme kumpia naye zile risasi zilizokwenda kama mvua, zilikuwa sio za mpiga yule tu kijakazi, bali zimempiga na mfalme. Akamwambia, kwa jibu lako zuri uliojibu, kuanzia leo si mtumwa wangu tena, wewe ni huru, na kuacha huru kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Wadhaiatu kadha wa kadha sadakatun alaika, na kiunga changu fulani na fulani kuanzia leo nakitoa sadaka ni chako wewe. Wa antum ayuhal khuddam, na nyinyi walinzi wote mlioko hapa, kajielewa, na nyinyi wote nimewacha huru. Wadhaiatu kadha wa kadha lakum, na viunga fulani na fulani nilivyokuwa navyo vya mashamba kuanzia leo mvyenu. Nataka radhi za huyu ambaye amenipa haya yote. Wa hadha daru bima fiha sadaqa ma jamii mali fi sabilillah, na hili jengo lililokuwa nalo pia nimelitoa sadaka, na kila kilichomo humo ndani nimekitoa, nimempa Mwenyezi Mungu ili Mungu wangu aniridhie. Thumma badda yadahu ila sitrin khashin, kisha akiwa na mavazi yake ya kifalme yale, akaangalia pazia lililoko katika ngaa, akalikwanyua lile pazia, akaligeuza nshuka, akajifunga, akajitanda, akavua mavazi yote ya ufalme, akawapa watu. Faqalat aljariya, yule kijakazi alipoona yale yaliyofanywa na mfalme kwa maidha yale, akasema laisa aisha li baadaka ya maulaya, na mimi nataka nikueleza bwanangu, mimi sina maisha ya kuishi kama baada yako. Kwa hivyo ulivyonipa mimi nidanganyike na hizo mali ulizonipa? La. Faramat bikiswatiha, naye akaondoa mavazi ya fahari aliyokuwa nayo, akaamua kuchukua maguoguo, akasema na mimi naondoka na wewe tukafanya kazi ya kumwabudu Mungu aliyetuumba. Wakachukua njia wakaenda, ikawa hawajishughulishi na jingine ila kumwabudu Mungu peke yake. Fataabada jamian, wakafanya ibada kwa muda mrefu, hatta jaa almautu, mpaka walipokutwa na mauti. Fanakalahuma ala hali alibada, wakahama katika hii dunia kwenda katika akhira, wakiruka hali ya ibada na uchaji wa hali ya juu, kutokana na kujitambua na kuvua jeuri walikuwa na. Nilisema mwanzo kwamba tuwachukule kwamba walikuwa na swali, tuwachukue kwamba walikuwa wanafanya ibada, hata visadaka sadaka watoa, lakini wana hiyo hali ambayo ya kujiona hivyo walivyokuwa wanajiona. Tunaona kwamba walikuwa wakimwabudu Mungu imetosha. Ama hivi sasa walivyobadilika baada ya kuvunja jeuri ya nafsi waliokuwa nayo, ndipo sasa wanamwabudu kikweli. Bila shaka hivi sasa ndio tunaona wanamwabudu kikweli, na lau kama angefika kwa Mungu hawajafanya hiki kitendo cha kuvunja kiburi na jeuri yao, wangekuwa bado hawajamwabudu Mungu. Kimimi na wewe wote tuna jeuri yetu tuliokuwa nayo, na bahati nzuri hapa ametajia hata jeuri ya ushehe, ile kwamba unajua kuzungumza. Ni mambo mazito ya Rabbal Alamin. Tunatakiwa tuivunje jeuri yetu ili tutubu ukweli wa kutubu na tubadilike tuwe na wapenzi wa Mungu na tupate fadhila za Ramadhani, kwamba ni kwenye kumi la maghfira hili au kumi la rahma tupate rahma, au kumi la itqu minan nari, kumi la kuachwa huru na moto, tuweze kuachwa kweli huru na moto baada ya kufanya vitendo kama hivi. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe ni katika wale ambao watakafanikiwa kuzifikisha nafsi zao hapa ilipofika nafsi ya huyu kijakazi na huyu mfalme. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.